Mambo vipi mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawa mi host Melody Arts, behind the camera ni MC Mato 254. This is Fahamu Leo Show straight out Ndoto Yangu TV. Na kama unavyoniona leo, Cutters of Being here ni Mafuko Industries bana. Kama unaweza ukawa unaishi Mount Kenya region alafu hujajaribu mkate wa Mafuko bana, hutaki kunona kama mimi. Na kama unavyoniona leo niko na mwanangu wa nguvu sana. Huyu jamaa sijui ndo 69 wa Meru, anasumbua sana. Ukisikia watu wote wanatroliwa, huyu jamaa lazima anakuwa behind. Kwa matusi anaongoza, so naomba Mungu leo na mimi wasinitusi. Mambo vipi bro?
Niko fresh sana. Nashukuru kwa hapa leo mazee. Yeah.
Kwa msee ambaye hakujui, anakutizama kupitia Ndoto Yangu TV leo, tunataka tumfahamishe who is this boy sitting here.
This boy goes by the name PAPAJAY Karani. He's an anaweza muita urban music artist. Yeah, so he has been in the music for a while doing this urban taste, kubadilisha tu taste ya Meru yani, kuipatia urban style and kitu tu hii generation inadu yani.
Wow.
Yeah.
PAPAJAY, na hii miaka yako, uko na mtoto anaitwa J ama ni vitu za usanii tu upuzi upuzi?
Hiyo actually ni hiyo J ili come up tu na manager Lex Keys wakati nilikuanga kwa hiyo label. Generally nilikuanga rapper junior because I used to rap what what. So ndo akaniambia itani limit sana. Ndo ikabadilishwa tu ikakuwa because it was rapper J ama rapper junior. So yeye akaniambia it's better PAPAJAY. So that's how it came up. Yeah.
Ukaamua kuwa papa wa mziki.
Yeah, papa tu unaona mtu tu akileta ufala kidogo we deal with it and then tunaendelea.
Wow.
Yeah.
I like that. Nataka kwanza before niende straight to the point ambayo kitu ambayo labda imefanya tufanye this interview, eh? Watu wangependa kujua labda safari yako ya mziki. Unafanya mziki wa aina gani kwanza?
Kikweli nilianza nikiwa gospel. Right now naweza sema niko secular kwa sababu huwezi kuwa katikati. So nilianza music 2018 immediately after school. Nikasapotiwa na my grandma, nikatoa my first track Namtegemea Yesu. Which ilireceiviwa vizuri na ndo pia ilinifanya nikajuana na a lot of industry members. Nikaendelea kukickstart kuendelea kufanya majambo gospel tu ziko YouTube, wasee wanaweza zicheki pale. So hadi hiyo time Namtegemea Yesu, hiyo track ya kwanza ilinipea platform ya kuperform Churchill Show which was in Merutech that year. So hiyo ndo ilinipea confidence sana kwa sababu kwa zile auditions niliweza kuwin. Hiyo ikanipea confidence nikaona hii kitu kweli iko tu sawa. Ndo nikaendelea hivyo and then hivyo mabreak zinakuja saa zingine ndio msanii alearn pia kujikuta kwa to management. Unajua nilianza kama sijui biashara ya mziki. Nilianza tu mimi nikiwa najua kijana niko na talent, lakini sikuwa najua the business side of it. Of which sasa after nimeendelea kugrow na kusocialize na hawa maguru wa industry ya Meru, ndo wamefanya nikaielewa kibiashara, unaona? Hiyo kutenda tendwa na kuchanuliwa chanuliwa niite hivyo, ndo imeni shape right now.
Wow. Imekuwa ni kama kitu ya kawaida. Kila mwanamuziki ama kijana mdogo tu analelewa kwao, anaenda kanisani vizuri, mama yake anampea mafunzo ya Sunday school. Wanaanza kama gospel artist, kama kutafuta tobo fulani hivi, lakini akifika pale mbele aone watu wa gengeton wanazungushiwa mauno pale kwenye video, anaona mbona hii kama ndo njia ya kwenda. Ilikuwa hivyo kwako?
Kwangu siwezi sema ilikuwa hivyo kwa sababu nakumbuka huo mwaka nikiwa form for 2017. Unajua mi music nilikuanga nimeanza kitambo na bado ukisikia jina Rapper Junior, I used to rap. Actually my role model was Khaligraph. Hadi saa hizi kuspit na mini speed ya Khaligraph na mimi tuko hapo hiyo yani. So ni ile hiyo mwaka kitu mid second term hapo hivyo. Kijana akapata wokovu, unaona. Nakwambia nikakuwa ile design yani sitaki kusikia ni secular music. Wale mafans walikuwa wananijua in this secular world bana jo, wakaanza kucomplain. But mimi naambia nashikilia God. So when it came hapo tunafanya exam, unajua bado kuna wasee wananiambia wewe wokovu yako ni ya mtihani, unaget. So lakini mimi najaribu kupush it. Hiyo time nakwambia hadi rafiki yangu tu aje anitajie story na mademi, nilikuwa namkemea. Unaona?
Koma kwa jina la nani?
Yes, kabisa kwa jina la Yesu jo. So unaona? So of which music bado nilikuwa najua it's the thing I want to do when I go there outside. So mi kutoka Na nikaambia shosh, mazee nataka unisupport nini. So I had to choose the path now I want to do because nilikuwa nimeokoka, nilikuwa na feel every secular artist ataenda kwa shetani, unaona. So mi naona nafaa nijiseparate. So niko na the right path, nafaa nichukue gospel, ndo nafaa nifanyie track ya kwanza inaitwa Nitegemee. It was talking about venye nimekuwa nikidepend on God on my life, which was to inspire other orphans maybe and people from poor backgrounds, unaona. But another thing which nilikuja kurealize saizi, it was my motivation. Unajua pia huo muda kulikuwa na lot of judgment in the gospel industry. Sasa na pia ukianza secular kuna venye wazazi hawange kusupport, unaona. So pia hiyo bado mi naona ilichangia.
So ulitumia gospel kama token ya kupenya tu.
Yeah, niliitumia kwa sababu yenyewe wangeanza niko zile za you know that I want you so bad girl, hakuna mzazi angeni support, unaona. Watu wa familia wangekuwa against me, my society.
Wow.
So unajua pia nikifigure out hiyo time naonanga I was kind of a little hypocritical. Yeah, because singe supportiwa na my society kama ningeanza secular. That's what I thought that time.
Wow, I like that. Unajua tumeambia mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, huyu jamaa ana speed kama calligraphy. Tutakuwa tunadanganya watu kama hawajakusikia. Tuwapee akapela ndogo bana.
So the things that I used to do, kama kuna ngoma fulani yake nilikuwa na rap sana. Kuna go, ladies and gentlemen, the ladies to the fella, the showmans and the babies, scruff is my rose body in the 80s, I was born in the city of Nairobi, but check this. Naweza kuonyesha ID, mbona nibishana na kafala kanisa ID, tika CFN post tunajida wa kick class kwa B, nikata ichi, five state never cut up the hype, jolan to kila mwana kick to the mic B, likely no rap on a fight me, I gotta forget man. And then yeah.
Iko sawa, iko sawa. Hii umemaanisha nini?
Hakuna shida na mila, mimi ndo kila desturi kufuata mila ni wazi na wacha bila juu kila wakati wakiniona wao pana na hasira maparariro na funguna kama lila na washika kaa fande wamewapata wakitembea bila kipande na pika ripoti kwa fasi kama muni ganje. Hapa kuna lugha nyingine kama si ganje ganje sarapai tande unafanya mpaka mlui aseme aipande hiyo migongo yako nataka aikande ageuze hiyo mwili alafu aipande, some shit like that man.
Shikamoo.
Yeah.
No, flow sio ya kawaida. Uko sawa? Uko sawa. Nataka kujua what inspires you to write your music?
Real life stories kama maybe saizi nimeamua kukua more real in my music. Vitu kama heartbreaks zinaweza inspire.
Umeachwa?
Yenye kweli kikweli nimeachwa, siwezi danganya.
Lini?
Siwezi danganya hiyo. Unaona hii tabia za mabinti pia kukula kula fare inaweza ni inspire saa zingine.
Ushakuliwa fea sana.
Sana mazee.
Scenario moja huwezi isahau.
Scenario moja imehappen recently sana. Kijana ametoka Nairobi. Nimebonga na mshia hapo tu vizuri eh. Na wajua ni wakati nilikuwa Nairobi nimeshikana hustles hivi, but she's pleading that I really need to see you, you are important, unaona.
Ukatuma fea.
Sa ngoja kwanza kijana nimefika eh. Nimefika. Sasa nimefika na umekaa metro na kesho. So asubuhi nafika hivi, babe, I have to see you. Naambia sasa ni aje, sina fare. Papa J ametuma pale jamani hata 500, unajua 500 mzee eh.
Punch ya Kenya hii.
And then she failed to come as in, unaelewa kama msanii eh.
Na alikwambia aje?
Tikati jioni ndo ananipatia tu excuse and ati my mom was sick, I had to go see her in the hospital. So mimi nikitoka Nairobi jamani, kwani hiyo ugonjwa imefika wakati nimeland, unaona? Yeah, man.
Yaani wasichana di celebrities amuwahurumia yake. Wow, that's so weird. Nataka niongelee kitu ambacho kina trend sasa hivi in the social media platforms in Mount Kenya region, eh? Wewe ndio mmoja katika watu wamekuwa wakisikika wakitoa matusi mazito kwa tusi ma producers. Man, hiyo kitu inaweza ikawa ina create picha nyingine hapa nje. Talk about it. Shida yenu wewe na YT ni nini? Straight forward.
So haiwezi sema nimekuwa nikiwatusi, naweza sema tu nimekuwa nikiwaambia ukweli. Kwa sababu kama YT, wakati nilicheki venye anajitetea after nimemu accuse, kwangu iliniumiza kwa sababu this guy acts as if he doesn't know me, unaona? Na kwa inbox zile vitu ambazo tuko tunabonga naye, unajua yeye ni mtu amekuwa alinichukua wakati nilikuwa nimeshaanza music, kama hiyo ngoma kutoa nimemtoa na Mtegemea Yesu. Kuna hii Twenda Jela event yenye walikuwa wamefanya. So mimi nikaenda nika perform huko and then the guy liked me, and then baadaye hapo hivyo Nashtukia Rapper J, yote nilikuwa najiita bado Rapper J. Nadai collab, una get? So mimi nilikuwa upcoming, yeye hajui kama mimi ni upcoming, juu ngoma ni hatari. So kidogo kidogo hivi najaribu kufupisha story, eh. So akaniambia niende studio, nirecord hadi zile ngoma, zile nimpatie hizo tracks zenye anataka tufanye collab. Juu sasa mimi ndo nilikuwa kukama up na idea, juu yeye ndo amerequest collab. I remember hiyo day nilipata hadi by that time safa kunijua, but hiyo time IT alikuwa Decent Inc. I get. So nimeenda hapo nimemrekodia hizo tracks na hadi niliwapata na Monarch hiyo day pia, Monarch akani congratulate, unaona. So ndio hiyo story ya collab after kusocialize kidogo akajua mimi ni upcoming, kuna venye hiyo story ikaanza kuisha moto, una get. So but still nikaendelea kurecord tracks, akaona huyo msee ni mzuri, unaona. So tukakuwa tukiongea, ananiambia, "Bro, kuja tufanye muziki." And then akaanza kuonyesha vile zile muziki zingine zenye nimekuwa nikifanya nayo wengine, akaanza kuzitolea makosa. Unaona, they are not quality, you need to come hapa tufanye quality. So mimi nikaona furthermore msee naona ni mtu anajulikana, ni mkubwa, tunaweza hook up. Nikaanza kurecord naye tracks kadhaa. And then nashangaa tuko kimoja kama venye hivi saizi niko hapa hivi, eh. So yeye ni mpishi pale hivi, tuna create ngoma, unajua tunapiga mastori bado, akinimenta, unaona. But when these events come up na yeye ako pale na saa zingine anakuwa organizer, he's not including me. Na get show zao siekwi, lakini bado tu excuse tunakuwa mi tu nilikuwa na understand. So issue yangu ilikuja, unajua time sikuwa najua business, nilikuwa nilirandaranda sana. Nikitoka kwa IT naenda kwa Lexkis, naenda kwa Chama, unaona, naenda kwa Keifa. So nilikuwa tu mchanga, sikuwa na anything, nilikuwa tu na talent, sikuwa najua knowledge ya music. So I bet kitu last year 2018 hapo ndio muda fulani after nikamwambia nataka kufanya album, unaona. So nikaanza kuwa naenda pale almost every day kurecord na namlipa tu vizuri. So beef ya kwanza ilikuja wakati kwa hiyo album bado na plan, nikamwambia, "Mazee, track fulani nataka unitengenezee video by the time ifike hiyo day," una get. So Waiti akaniambia tu ni sawa. Tarehe mazee, na before ndo wanifanyie tu hiyo video, sikuwa nataka, nilimpata tu na kamera, walikuwa na Monarch. Akasema, "Sasa juu tuko na kamera, mbona tusifanyie Karani hii video?" Sasa akili yangu I'm like, huyu jamaa ni producer wa ngoma, si video director. So okay, wacha tu tufanye juu yeye ndo kusema, unajua tena nilikuwa nako kauoga, inaweza kosana na yeye. So ndo tukaenda akanifanyia. But sasa what made me angry ni ati sasa tarehe zilikaribia za album launch na nilikuwa natarajia nipate do kwa hiyo album launch, unaona. So akanifail, akaanza kuwa ananipea excuses, awe kuwa patient bro, patience ndo hauna. Na nikija kwambia upcoming wengi hiyo jina patience inatumiangwa kwao kama weapon ya kuwa delay in their career, una get? For real, kwa sababu kama tumeagree na nimesha kulipa, nikakwambia siku fulani ndio nataka nini mziki wangu, na hiyo siku maybe hata kuna promoter ako willing kunisupport hiyo siku, and then wewe unaniambia nikuwe patient, then nikuwe patient na nikikulipa, you were not patient when I was paying you.
Inavyosemekana kuna pesa huku clear kwa makubaliano yenu.
Jamani, hiyo ni uongo kabisa, kwa sababu ingekuwa kuna pesa zenye siku clear, unajua when you were talking inbox, unajua hii story mimi by this sikuwa na plan hata iende outside. He forced me because he was kind of manipulative, una get? So when I tried to tell him, "Bro bana, track yangu ni aje nipatie," unaona. Sa yeye anataka nifanye kazi na yeye, na nikifanya kazi na yeye bado kihela anipunguzii, unaona. So mi na feel tu nafinyiliwa, si nifanye kazi nje tu nijipush tu mwenyewe. Haja gani wewe ni rafiki yangu, producer, mentor, lakini bado unaendelea kuninyonya vibaya, unaona. So mimi nikaanza basi kumuitisha track zangu, nikamwambia, "Bro, venye naona unanimanipulate, wewe tu nitumie track zangu tumalizane, and then mi sina shida na wewe." Hapo sasa ikakuwa ananizungusha. Mara za kwanza hata ananijibu nikimwambia track zangu. Hapa karibu karibu hapa ndio nikuje kuleta scandal. Ndio kijana sasa hiyo siku I think nilikuwa nafanya ngoma. Kuna ile ngoma yenye alisema juu nakumbuka kwa interview alisema ati huyu msanii alikuwa anakuja tukiongea ati akaenda akafanya ngoma ili hata hiyo ngoma hata ange upload. You know that song ni ile serious ya Nyashinski na nilikuwa nimefanya cover yake. Yeye ndo alinirekodia. Na I remember tukirecord, yani yeye ndo alikuwa amenipa psych kabisa, ili was a bang, unaona. So nikasema hii video sina pesa. Wakaniambia tutakushutia na simu. Tukaenda hadi hapa bustani, tukashoot hapo na simu. Kushoot, before to release wakaanza kunizungusha zungusha hivyo, bro, ile video mara ya mwisho nikaambiwa ati virus iliingia kwa computer, shit happened.
Unaona, na nilikuwa nimeshutiwa na simu. So mimi kitu I think ni saizi tuko November, maybe kitu June hapo, nikapata rafiki yangu tu na kamera, akanishutia hiyo video. Nikaforwardia YT. Hey, anisaidie kushare. "Hey bro," akaniambia, "you are doing crap. Hey, music yako ni crap. I can't support this kind of music." So I'm like, "Hey bana, si wewe mwenyewe ndo umenirekodia muziki, so umekuwaje crap leo, unaona? Heri hata unge upload sijui audio pekee, hata heri ungefanya video." So I'm like, hii video nimefanya na kamera, na mwenyewe ulikuwa umenifanyia na simu. And it was not even quality. So what's the problem? Another thing I asked him, nikamwambia, "You want to mean me music yote mi ushare from you and your friends in quality? No, me ushare music because it's from my friend. I'm supporting you. Because I believe no one shares music ati just because it's quality. No, una share kumsupport apate hiyo growth. Hata kama ni msi anaimba upuzi, mpatie hiyo growth, agrow kama ni YouTube channel yake nini." That's what I do. Sasa yeye kunipea excuse ati ya crap na quality nini, kwa haiku make sense kwangu.
Haiku make sense. Wow, I like that. Kuna kitu kingine pia kilikuwa kinazunguka zunguka kuwa nyinyi mkikaa pamoja na producer wako, kazi ilikuwa ni kuzungumzia watu wengine.
Siwezi danganya, na kitu ambacho huniudhi sana na usanii wa Meru, umesikia Willy Paul akisema hypocrites wamejificha huko, unaelewa? Hiyo ni ukweli kwa sababu especially hapa kwa ka gospel mazee. Kwa sababu mimi na believe hadi zile factors zingine pia zilifanya nikaamua kuacha gospel ni kuwe too real. Ni juu nilikuja kurealize, unajua hiyo time niliingia kama nimeokoka hivi. So nilikuwa nafikiria nikifanya vitu kuna hiyo kuwa judged, we bro kwa hivi. But sasa kukuja napata, hey, kumbe hadi huku tunapiganga gossip kwa hii side ya gospel, unaona?
So
Kumbe watu wanawatchingi porn, una get?
hey.
Kumbe there's all this stuff, kumbe watu wana play madem. Una get? Na mimi nikienda hapo nilikuwa naenda na kale kauoga ka mimi ni gospel artist, sasa nikaona hii ni normal, unaona?
Ukaamua kuwa secular.
Bado sijakuwa secular, sasa nikaona hii ni normal kufanya hii shit kama hii, kubonga about venye industry iko. Because mimi nili expect, for example, Jukae ni mentor wangu kama YTV, nimuulize, na bro, nikitaka saizi kufanyiwa media tour na what can I do nini, una get? Nimeona kuna mtu fulani anasaidia wasanii sana. I expect usiniambie juu yeye ni competitor wako uanze kumchomea. Uniambie ati hao watu wanakuanga msoto, hao watakukulia pesa, unaona? That is something he did very wrong, una get?
Huyo ni nani alikuwa anazungumzia?
Tuseme for example Watanashati hivi. Unajua no, yeah, nobody hakuna mwenye ajui, you know.
Keifa.
Hadi kwa group hiyo siku mliona kuna dada pale alisema zile vitu YT ubonga about that group, very negative. Na it's kind of we used to gossip kwa sababu unajua mtu hawezi sikiza story umenyamaza. So lakini mimi what I did that time, I wanted to know what happens about the industry, nitafanywaje. So kile naweza sema, siwezi mtaja YT niseme kwamba ni siwezi muita gossip, but acha niseme yeye umisguide, una get? Juu kama wewe huwezi kashifu Tuliza FM juu wewe ni Ndoto Yangu TV na haujui maybe anything, juu tu msee amekuja kwako akakwambia nataka kufanya interview na Tuliza, unaona? So that is what he did to me, which ilichangia nikakuwa nikadidimia kimziki, kwa sababu mimi sasa nilianza kuona hakuna hope kwa hii Meru kama kila mtu ni vampire bana.
Kaanza kuchukia watu wangekusaidia.
Na hiyo time maybe ninge link up na hao wasee wangeniokolea, unaona? Nikaanza kuchukia a lot of people wenye ni watu wengi sana ambao waliniambia ni wabaya, unaget? Juu hadi tunaketi na wao kama ni show fulani, tuseme show, kuna show imetokea, show kubwa, na hiyo show tunajua organizers ni kina nani, tuseme maybe hadi ni hao Watanashati ama watu wengine. But sana sana hiyo show tukiangalia kuna wale wasanii unajua wakosangi show, kina Sizu, Kofi nini. So unajua mimi nawauliza aje? Niko hapo, unajua kama upcoming I want to grow. So unawauliza juu sasa yeye ndio mzazi wangu hapo. Unajua yeye ndio ni producer, so yeye ni mzazi. Namuuliza sasa, mbona nyinyi hamko kwa hizo show? Na mbona ni wasanii fulani pekee wanakuanga kwa hizi show kubwa Meru na talent ziko huku na pia nyinyi mnatuproduce? So hizo maswali nikimuuliza ndo nilikuwa naekwa sumu. Una get? Naambiwa hivi hivi. Baadaye after siku mbili before ile show ifike napata majina zao ziko kule.
What?
Unaona? Na huyu ni ule mtu mwenye bado alikuwa anakuambia hata msiende hata hiyo show, hata msiwaongeleshe nini. So unashangaa, ai bana. Yaani wewe mwenyewe ndio uliniambia nisikule chakula na uko kwa serving. Unaona?
That's so super amazing. I guess hatutachimba sana kwa sababu ni ugomvi wa watu wao.
Yeah.
Kikubwa tu focus na mziki wako. First of all nataka kujua kitu ambacho unakijutia sana katika maisha yako.
Kitu ambacho nakijutia sana ni kuwa na marafiki wabaya wenye walini misguide. Yeah. Kwa sababu inaambiangwa in life your friends are like your board of directors, na the far you can go is where they are. Unajua?
Juu mimi nikistart off sikuwa na dream yote ya kuremain a local artist. Unajua? Siku zote mimi hadi nikiimba hadi wale, that's why unaona mimi nimekataa kujichanganya. Unaona? Nimeamua kama nikufa wacha nikufe kama soja kimimi. Nikijua I didn't lower my standards, unaona? Siwezi anza kuimba upuzi, na kama vibe yangu ni vibe inaweza kuwa international, I'll remain to that. If it doesn't hit, wacha nikufe nayo kuliko nijichanganye na I lower the dream that I had, una get? Yeah.
Wow, hatulowi standards. Wewe ni umeru mwingi umehusika sana mzee wangu. Umeru mwingi sana.
Umeru aje?
Hakuna kushusha standard.
Hakuna kushusha bana, unaona? Hakuna kushusha kwa sababu kama tuna aim international na naona hawa watu wasee wenye wako hapa hivi kama wazee wanajaribu kuzuia. Unajua bro, kuna a lot of talents hapa hivi Meru, nikija kuambia wasanii machipukizi wenye tu wakipewa tu kamwanga kidogo hivi, hao hadi kina Willy Paul watoto kwao.
Wataua.
Lakini nini, they have become hypocrites pia wao. Unajua niko na a lot of friends wenye ni my fellow upcomings, na waona wanaendanga tu pale pale kupewa ujinga and they never rise, and it pains me by the way, kwa sababu these people have potential, unaona, but naona wakienda pale wanazimwa, una get, and then hawataki ku speak up because wanamuogopa.
Wow. Wow.
Lakini mimi sasa nitoka hiyo level. If you wanna kill me, kill me. If unataka kuniroga nisihit, wacha nisihit, lakini I'll never lower my standards.
Wow. Sasa hivi ungefanywa chairman wa industry ya entertainment Meru, vitu vitatu vikubwa ambavyo vingevibadilisha faster faster kuokoa mziki.
Kwa kuwa mziki, kitu cha kwanza ningehakikisha wale upcoming ambao wanajua kuna talent wamepata platforms, unaelewa?
Ku create platforms, ndio?
Yeah, ningecreatea platform ya number 2, ninge pia make sure there are fair chances.
Number 2.
Kama niko in a position naweza ongelea media venye wanacheza hizo tracks, pia ninge make sure kuna balancing pale.
Number 3.
Pia cha tatu pia ninge invest sana sana on our production, either video production, audio production. Yeah.
Wow. I like that. Sasa hivi katika vitu unavyo plani kuvifanya, nahisi una mashabiki, unaelewa? Kwa sababu huwezi kuwa umefanya mziki kwa hii miaka yote ati huna mashabiki. First of all, nakupea chance ya dakika 2 zungumza na mashabiki zako. Tatu, tunaelekea uchaguzi. Papa J, najua ukishajiita papa, utakuwa Papa Mobimba pia.
Hapana, so kiuchaguzi actually nataka ni ule kiongozi nitaungana naye akuwe ako na mwelekeo. Unajua saizi naona tu vijana ama wasanii wanaenda tu penye watakulia. Na mi venye rules zangu tu kuwa kwa life naangalianga vision. Unajua huu mtu atatupeleka wapi, ndio nikufuate utatupeleka wapi? Kwa sababu sitaki unitumie vibaya, mi nikuje kwa show zako ni mbage tu alafu nikusupport. Unajua kuna wasanii wengine naona tu kwa magroups tu ni kusambaza mavitu zao, una get? So mimi kenye naweza sema ni I will follow the guy who has the vision, mwenye najua itaokolea vijana.
Wow.
About mashabiki zangu naweza waambia still I'm in the journey. I'm still fighting for a better tomorrow for music industry, and right now I'm working on some artists, najaribu Guardian Angel. I'm planning to have a collab with him.
Usham reach out?
Yeah, nisha reach out to him.
Ningekusaidia saa hii tumpigie, lakini kama ushaongea naye sawa.
Yeah, nisha reach out to him. Sasa we are just on that production journey. Yeah.
Wow. That's so super amazing. I guess umeenjoy na watu ambao mnahusika kupoteza upcomings. Sijui mtaambia nini Mungu. Anyway, that was for today, this episode. This is Fahamu Leo Show and I'm your host, best host, man, lovely presenter in 254. 254 kwa Kiswahili ni?
254 254.
Uko rada. Msalaba 254 bana. And behind the camera ni MC Marto 254. Don't forget to eat mkate wa mafuko by the way. Tukikutana hapa kwa barabara, by the way mimi sijanunua gari. So tukipatana kwa barabara ukiwa na mkate wa mafuko, nikikuona umewin. Yaani ukiona mahali kokote niko, nunua mkate kwa barabara alafu nikutane na wewe na kuofa mikate mitatu mitatu kila siku wiki nzima. So till next time, thank you so much.